Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Yes bana, niko na Harmorapa. Harmorapa msanii wa Bongo Flava. Niko naye hapa, nataka kuzungumza naye. By the way, ametokea pia kwenye birthday party ya rafiki yake Mkalioni. Hivi Mkalioni huwa ni rafiki yako?
Wewe unahisi kama nani?
Eh? Maana hatuwaelewagi, mara mzinguane, mara mtukanane, mara mpigane.
Wewe unahisi kama nani? Hivyo hivyo unavyohisi ndio yani mimi I think nahisi ni hivyo hivyo yani. Yani inside in out. Yeah.
Okay. Umependeza sana. Oh, umependeza kuzidi hata birthday boy bana.
I mean, sasa birthday boy is comedy me. Yani ni watu wawili tofauti ushasema. Birthday boy na me the two different people, you see bro.
Eh.
So but you don't compare with guys bro. So me is me. I'm a black America, you know what I'm saying? Yeah man. You got it.
I got it.
All out.
Hii saa yako ndo ile walipima East Africa wakasema ina madini zero, ina madini zero.
It's not this. Hii nyingine. Hii hapa nyingine.
Ah, hii ni umeenda
Afu ile mashine yake ile, si unajua mashine ya kibongo sometimes mimi I don't care yani. Ila hii hapa ni yenyewe kabisa yani.
Okay.
Yeah.
Hii hapa ni silver.
I mean sijui silver, sijui gold, I don't know. Wewe ndo niambie silver, gold au nyeusi au black.
Kwa nini unapenda kuweka bleach nyeupe kichwani?
Hapo sijajua, mimi sipendi yani, nimeiona tu nawekaga. Yeah.
Hivi Harmorapa ni msanii ambaye makao yake ni Mwanza au ni Dar es Salaam?
What is Mwanza man? I'm a black American, I live in US nowadays. You see? US in Dar es Salaam, US in Dar es Salaam.
Wewe Mwanza upajui?
Mwanza. Mwanza I know, so but I don't say my Mwanza, me myself, so I'm sure you ask a question like that, my nigga. How, man?
Pendeza sana kabisa kama
Mama, mimi Nyamwezi yani, wewe kubali ukatae.
hivi hapo Bongo kuna msanii anavaa kama wewe?
Hayupo. Wamezidi hela tu ila hayupo.
Wamekuzidi hela lakini kwenye uvaaji.
Hayupo.
Collab yako na Harmonize ilikuwa wapi?
Usiniulize hiyo boy. Niulize mimi.
Kweli. Lakini si unatakiwa kujifunza
Ulizia kwa babangu mimi na brother Lil Wayne. Lini natoka? Hilo ndo swali kubwa swali kwa sababu hiyo ni
Sasa kabla hatujaenda international lazima tuangalie nyumbani.
international. Me I don't deal with local mama yani.
Ulishawahi kumpigia Alikiba hadi magoti wewe ukawa unamuomba?
I don't deal with local money. I don't deal with local, but I deal with international myself.
Hivi hivi Harmorapa, hebu tukumbushe kidogo. Kipindi kile umeenda kumpigia Alikiba magoti airport, ulikuwa unaomba nini?
Bro, me I don't need this though, yani I don't need to remember vitu ambavyo vimepita yani. Last talk about now I'm releasing new song it called Karibu Bongo, you know. Yeah, it's my new song. So talk about that.
Umerelease. Okay.
Yeah, my release man. You see? You know,
Karibu Bongo ni idea ambayo ilitokana na nini?
unajua kama nimerelease au hujui?
Ah, najua.
Unajuaje? Kwa kuja niuliza.
Si ndo naelekea huko.
Hapana. Ukifika huko tutaendelea. Hey, uliza maswali yako mengine ya kibongo bongo.
Mimi nilitaka kujua kwa sababu kuna Gen Z wengine hawajui Harmorapa alishawahi kufanya vitu gani international huko nyuma, ndio maana
Gen Z mimi mwenyewe ni Gen Z. Gen Z wote wote walikuwepo enzi hizo mimi natoka.
asi kuna wadogo zako ambao kipindi unaenda kumpigia Alikiba magoti wao walikuwa labda
Yeah, wadogo wapo wengi yani, lakini yani kipindi hicho yani baba hapo shule lakini shule siku hizi tunataka na simu, kwa hiyo wote wanaelewa.
walikuwa hapana, hawaelewi.
Yani kama wanamjua mnyama handsome boy namba moja duniani ni Harmorapa right here. Kwa hiyo wanaelewa everything about Harmorapa, you know. So but I don't remember like that during the moment. Yeah, yeah man.
Okay. Karibu Bongo ni idea ambayo ilitokana nini?
Idea tu Karibu Bongo, yani kwamba mji unajua unaweza ukaja una akili mzuri ukarudi, ukaja na akili nzuri ukarudi Taila, ukaja Taila ukarudi na akili nzuri. Kwa hiyo hiyo ndo Bongo yani. Yes, kuna watu ndo hivyo yani. Huu mji una I think unavuruga wengi yani. Unaweza yani ukaja yani. Afu ukashindwa kurudi yani.
Okay. Nadhani ulimaanisha Bongo ya Dar es Salaam au Bongo Tanzania?
Ya Bongo wa Dar es Salaam, sio Tanzania.
Ulimaanisha Bongo ya Dar es Salaam, si ndio? Wewe ulivyotoka mkoani kuja Bongo, ulikuja na akili gani?
Yeah, karibu Bongo.
Akili nzuri afu ndo zikaja kuvurugika au mbovu ndo zikaja kutengeneka?
Mimi kuja na akili mzuri.
Nikuja na akili nzuri bado, lakini bado zipo mzuri zile zile. Hizi za kuvurugika za mtandaoni tu. So hata unatumia juice.
Yes.
I don't drink any kind of alcohol, I don't smoke, so but I'm a good guy. So unajua mtu ambaye anavurugika lazima atumie vialcohol vile, yani au drugs, so but me I don't use.
Okay.
Nipo kwenye birthday lakini pato anashangaa ukumbi nzima, hapo nakunywa juisi. Na mambo yako yale ya mtandao naambia toka zako. Usinijaji kuhusu mtandao.
Okay.
Yes, so judge now. Yeah.
Harmorapa, nje ya muziki una biashara?
I'm a businessman from beginning, man. Yes.
Ndio umeanza biashara?
Sijaanza biashara. Mimi nimeanza kufanya biashara kabla hata watu hawajanijua. Walionijua nimeuza mwenge pa mitumba long time. Kariakoo, Karume huko, yani sisi tushazunguka sana. Wanetu wanatujua yani. Kwa hiyo I think you know nature of chinga ni business yani.
Yes, kumbe umeweka machinga.
Yeah.
Kwa mpaka sasa hivi unajishughulisha na biashara gani nje ya muziki?
Nafanya muziki tu, nafanya muziki.
Nje ya muziki.
Nikiwa tayari nita introduce biashara yangu, lakini sasa unajua nafanya muziki.
Sasa hivi ni muziki tu. Hii kofia bei gani?
Kofia hii hapa ile Bukujelo.
Ni Bukujelo. Leo umekuwa mkweli.
Unafikiri Bukujelo unaweza ukapata Bukujelo kitu kama hiki kimetoka US hiki.
Sasa unamaanisha Bukujelo gani?
Sasa ndo US sasa. I mean, I don't know myself. Yeah, Bukujelo, are you serious? This is Bukujelo. Come on.
Eh?
Eti umekuwa mkweli like seriously.
Kaya.
I'm so shy you mabuda. I'm so shy. This is Bukujelo. Are you sure?
How much sasa?
Labda nikupe Bukujelo afu nitafutie hii Tanzania nzima kama utaipata.
Kwa hiyo ni unique.
This is a unique man. Input.
Maanake nini input unaonyesha?
Si imetoka out, imekam. Yeah, input, output.
Hiyo kofia ni input output.
Yeah. Kofia input, output here. Yaani ndio tumeipokea.
Kumbe.
Yeah, you don't know.
Okay.
It's a transfer.
Okay. Umeacha kufanya diss track nowadays, hutaki kudiss mtu au sio?
Yaani ndio nakwambia huyu afu so huyu inabidi aondoke ujue.
Kwa nini?
Yaani hebu asijui nikwambieje mwanangu, ashanivuruga. Hebu ninywe kwa juice, ningekuwa nakunywa pombe ngelewa tu kidogo kwa sababu umeshanivuruga.
Sio kwamba nakuvuruga. If kuna kitu kipi ambacho mimi sikizungumzii, ndo time ya wewe unatueleza sasa.
Ehe. Haya niambie.
Eh?
Niambie sasa.
Tunakujua zamani wewe ni mtu wa mikiki, but nowadays ni kama vile zile hekaheka zako town zimepungua. Ndio maana nakuuliza.
Ah, juice yenyewe imeisha, kanunulie juice basi.
Juice naenda kununulia tukimaliza interview.
Nipe hela basi basi maliza.
Naenda kununulia.
$2 tu, yani sio nyingi, $2.
Kwani juice bei gani?
$2.
$2 ni shilingi ngapi?
Eh?
$2 ni shilingi ngapi?
Sasa uji $2.
Mimi sijui kwa dola.
5,000.
$2 ni 5,000.
Ah, cheua. Ah. Sikwambia hela pombe.
Hivi kwa nini wewe unywe pombe?
Sijai kunywa tu toka nizaliwe, sasa nakunywa. Kwani lazima? Si kwetu tuna pombe tunajua ni haramu kwetu.
Kwa kilevi chako ni nini hasa? Kwa sababu
Kilevi changu ni juice hii hapa.
Kuna watu wanasemaga bwana, kama mwanaume anywi pombe basi huyo kwa madem ni balaa.
yes.
Mimi sina demu sasa.
Na kingine ambacho mkali wenu anasema yeye ni mtu wa wanawake sana, yeye na Dulla Makabila.
Una dem?
Na wewe ni rafiki yako, ni mtu ambaye mnaroll naye sana. Ina maana na wewe tuamini kwamba ni mtu wa wanawake pia.
Mimi niko single afu mi mtu wa kuruka sana nje. Kwa hiyo sasa siwezi, yani mkali ni rafiki lakini hatuishi pamoja. Yani atu nini yani siwezi kuwa na tabia zake yani za mademu yani. Kama anavyosema yeye, mimi I don't like mademu. Ila tuna watoto 9 enough.
Hivi Harmorapa, umesema huna dem. Huna dem kwa sababu wanawake hawakupendi au?
Sasa mimi ni sasa mademu kila siku anishobokea, nikuoneshe DM zangu hapa. Eh? Mademu kila siku anishobokea, handsome I love you, handsome I need you, let me keep you be pregnant. I say, oh, I don't like you. Mimi handsome naringa. Yaani unajua kwa handsome naringa? Mimi mademu zangu wazungu tu. Wabongo I don't like it myself.
Okay.
Yeah.
Sasa kwa nini huna dem?
I don't like it, color, black color. Black.
You don't like black color.
Yeah, you know I take white color, so I don't like white colors because it's poor, poor, poor lady. So me I don't like.
Uliona kati ya vitu ambavyo vilitrend hivi karibuni ni miguu ya Dulla Makabila. Na wewe ni msanii na Dulla ni msanii. Wewe baada ya kuiona ile miguu ulicomment nini au ulikuwa unafikiria nini cha kusema ukiwa kama mtu ambaye au ungepata nini cha kumshauri Dulla Makabila?
Sijauliza eh.
Yes, kuhusiana na Dula, kilicho trendi hapa juzi kati ni kuhusiana na miguu yake. Watu wakawa na comment sana, wanamsema sana.
Wewe una miguu?
Wanasema ya kwake.
Sasa lakini miguu ya Dulla Makabila ilikuwa trending.
Sasa mimi binafsi I see as normal bro. Yeah, me I see normal to me. Mimi miguu like as miguu, so me I see normal. I don't judge with miguu.
Kuna watu walikuwa wanafanya mpaka content
Mimi sijui, labda ndo nielekeze yani. Yaani nielekeze, mimi sijui. Sasa mimi nifuatilie maisha ya watu maana mimi mtu wa nje sana yani. Kwa hiyo I don't follow.
Ukiwa nje ni msanii gani ambao unazungumza naye sana?
Mimi si nazungumza naye, nalala naye yani brother Lil Wayne.
Unaona na Lil Wayne. P Diddy uliwahi kukutana naye?
Eh, yani Didi simjui bro. Hivi simjui, kwani siko jela?
Sasa umjui lakini uko jela.
Nasikia hizo info. Kwa jinsi maisha msiri yani.
Au unakwepa issue ya P Diddy kisa skendo?
Pididi si.
Maana wanasema ukiwa msanii unaendaenda Ulaya na hujafika kwa P Diddy wewe bado sana.
Nasikia ndo nini? Eh, si tunaishaga Ulaya na nini kama Mbagala tu. Kuna mtu anafikia anaingia dafu anaishia Mbagala.
Kwa P Diddy ushafika?
Sijafika. Pididi. Ah, jinsi yangu imeisha.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BINA TV. We know what you need.